Swala ya alama
Naitwa Jeni Rite, natoka taasisi ya Mtandao Rafiki. Nimefurahi sana, nimekuwa ndo niliyepeleka barua, nimekabidhi, nimepokelewa na mtu wa usalama anaitwa Patrick Mandiba. Naamini atatufikishia barua yetu. Naamini ujumbe wetu utafika. Jumbe zetu nyingi tulizoshare kwenye haya makaratasi, ukipita kwenye kurasa zetu pia tumeshare jumbe zinazohusiana na huu usumbufu tunaopata. Huyu ni mwenzetu anaishi Marekani kwa sababu nyingi ziwazo, lakini tunaamini Marekani huwa ni watu wa kufata sheria. Marekani ni watu wanaosikia, Marekani ni watu wanaoelewa. Tunatamani sasa ifike mahali watu waambie vile wanavyoviishi wao kule. Naamini Marekani hawaruhusu mtu kununua pornografia kwa mtu watatu, wanaita third party. Hairuhusiwi kununua pornography kwa mtu watatu kwenda kuiuza ili mtu mwingine ambaye yuko Marekani aiuze. Anachokifanya Mange ni udhalilishaji. Ifike mahali iwe mwisho, ifike mahali isiendelee. Mange anasababisha tunaishi kwenye mazingira ambayo sasa hivi ni magumu kusema kweli. Yaani ni magumu sana, mazingira ya wasiwasi, mazingira uelewi lini utachafua hali ya hewa. Ifike mahali tuoshe akili zetu, tuoshe brain zetu. Sisi kama Mtandao Rafiki tulikuja tukatambua kwamba kinachoendelea sio hata Mange, ni zao la sisi wenyewe wa Tanzania. Ni zao la sisi wa Tanzania kuto kujua madhara yaliyopo kwenye ukiwa unatumia mtandao vibaya. Mtandao huu mtandao ambao unatusaidia leo, tunakusanya damu za kusaidia mahospitalini, tunakutana na ndugu zetu waliopotea, tunauza biashara. Mimi ni mfanya biashara mdogo, nauza kwenye mtandao wa Instagram. Kuna watu zaidi ya milioni 175, kuna watu zaidi ya milioni 75, milioni 175 to be precise. Sasa Instagram wao hawajui maneno machafu ya huku Tanzania. Instagram wao tumewatumia barua pia, tumewasihi, tumewa insist, tumewakumbusha. Sisi wa Tanzania tumechoka kujua wao hawajui Kiswahili. Mange anachokifanya, she's using a technology inaitwa cunning. Rather something inaitwa cunning. Anatudanganya, anadanganya kwenye content yake Instagram. Fulani kachafua hali ya hewa, only to get watu walipe shilingi 2000 waende kwenye mtandao wake akaposti picha za uchi alizozinunua kwa mtu watatu. Pornografia sawa, watu huwa wanatoa pesa, watu huwa wananunua, wanauza, ile ni biashara ya watu. Sisi tunatambua hilo. Kwa muda mrefu amekuwa akitupelekesha, anatuendesha mbele, anaturudisha nyuma. Mtu atakayeongea watu ni waoga, atakayeongea atapostiwa. I am ready. I am waiting. Nimeripoti. Tumesema, tumechoka, iwe mwisho, tunazijua sheria. Yani kwanza anasababisha so many things are going wrong. Maugomvi ya kisiasa, maugomvi ya kibiashara, maugomvi. Yani sasa hivi everyone is not safe. Sasa ilipofikia mwanzo ilikuwa tukatugawa, kesho atamposti Ali, kesho kutwa atamposti Juma, kesho kutwa atamposti Mwanaasha. I do not know those people. Lakini kwa mara ya kwanza ametupa sababu sisi kama kuwa na kitu cha kutuunganisha. Kumposti Samia, na hapa nitauacha uraisi pembeni. Kumposti Samia kwenye mitandao ni sawa na kumposti Asha alikowahi kumposti, kumposti Mwanaidi alikowahi kumposti, na kuwaposti kina Irene Uwoya, wale wote waliowahi kuwaposti. Imefika mahali sasa ni basi. Wale labda walikuwa watuunganishi, lakini huyu mtu mmoja aliyemposti ni kweli kwamba katuunganisha. Let's just be honest. Kama yule mama kapostiwa, the first citizen, we call the president first citizen. Sasa kama first citizen kapostiwa, maana yake mama yangu hayuko salama, mama yako hayuko salama, mama zetu hawako salama. We are not happy. Atuache. Tunajua yeye kama hajui, rather yeye anajua vizuri kwa sababu yuko Marekani, anazijua sheria vizuri. Hairuhusiwi kufanya anayoyafanya. Tumeandika petition mbili. Moja iko Marekani. Wamarekani wao vitendo wanavyovisema Mange, alivyovikosoa Mange kwa Tanzania ni dhahabu. Ni dhahabu kwao. Yaani kwao hiyo ni kitu ambacho wanakientertain. Nashangaa kwa nini kwake imekuwa habari. Sasa tumewauliza Wamarekani. Tumewauliza Marekani, are they happy with this? Huku kwetu tuna tamaduni zetu. Na huku kwetu hatujagombana na mtu wa maongezi yanayoenda kinyu. Yani Mange can do better.
Alikuwa anatusaidia vizuri kwenye program za maendeleo, we have seen that. Kama watu ambao ni sisi tuko kote, yani tunataka maendeleo, we want people who speak. Mange anasema yeye ni voice for the voiceless. No, anawadhalilisha hao voiceless. Voiceless have parents. Voiceless are tired. The voiceless just don't want it right now. Guys, do you want this?
No.
Do you want this?
No.
Do you want this?
No.
Tumechoka. Tumechoka, huu ujumbe ufike. Nimefurahi, tumefurahi sana. Barua zimepokelewa. It has been good na washukuru sana sana sana. Sisi hii ni tumefungua Pandora wanasemaga. Sasa hivi tunapokea na taasisi zingine zipokee, watu wa sheria wapokee, watu waache uoga. Watu waache uoga. Imekuwa kazi kupata watu wa kufanya nao kazi kwa sababu ya kiumbe mmoja. It is enough. It is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Instagram tumewaandikia more like an ultimatum. Hawawezi kutumia Kiswahili vizuri, hawakijui Kiswahili vizuri. Labda wafunge mtandao wao huku kwetu kwa sababu wanatukana, kwa sababu hawajui Kiingereza. Mange anaandika sagaji. Neno sagaji ukitafsiri kwenye mtandao haisomi lesbian, haisomi msagaji. Inasoma kugrind. Sasa that is not the language. Anaidanganya AI. AI ndio inatuteketeza sasa hivi. We are all infected. Wote tunaumwa, yani wote tunaumwa. Sasa Mange amepata wagonjwa zaidi, she's taking advantage. It is done. Imetosha. Sisi Mtandao Rafiki tumelivalia njuga hasa. Tumetuma barua kwenye kila taasisi inayohusika na makosa aliyekuwa nayo Mange, na we are happy.
Kwa majina naitwa Pendo Mwanzogera, ni mwenyekiti wa taasisi ya CHAMATA. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe ubalozi wa Marekani, kufikisha ujumbe wetu ya kustopisha hivi vitu ambavyo Mange anafanya kwenye mitandao. Hilo ndo jambo ambalo limetuleta leo ubalozi wa Marekani. Kule ndani tumepokelewa, lengo lilikuwa barua yetu ipokelewe kwenye ubalozi wa Marekani ili wafikie ujumbe uende moja kwa moja. Tunashukuru Mungu barua imepokelewa na hilo ndio lilikuwa lengo letu leo. Kwa kufanya hivi na imani sauti yetu itafika moja kwa moja. Sababu kama mnavyoona watu walivyokusanyika, tupo taasisi mbalimbali, kuna taasisi ya mtandao Rafiki, tupo CHAMATA Association na wananchi kwa ujumla nyuma huko mmewaona. Kwa hiyo tuna imani ujumbe utakuwa umefika. Hii njia tulioifanya leo ni njia rahisi ambayo inaweza ikamdhibiti moja kwa moja, kwa sababu barua yetu kule tulioipeleka ubalozini inajieleza kila kitu, kwamba imefika sehemu sasa tupaze sauti, hichi kitendo cha udhalilishaji kiishe. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tufanye hili jambo la leo tulilofanya. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeandika kwenye ile barua ni yani wasimamishe udhalilishaji. Udhalilishaji ndio tulioandika, yani lengo hasa ni udhalilishaji kwa watu wote, sababu Mange amzalilishi mwanamke peke yake, anawazalisha hadi wanaume, kila siku tunaona. Na pia kuzuia kama inawezekana Instagram pia nao wachukuliwe hatua, kwa sababu hivi vitu wenyewe wanaviona na hawavifanyi kazi. Kwa wananchi ambao wanatutazama, jamani, tupinge hivi vitu, kwa sababu hii cyberbullying ni kitu kibaya sana, udhalilishaji ni kitu kibaya sana, kwa sababu kuna watu wana moyo wa kuvumilia hivi vitu, ila kuna watu unawatoa kabisa kwenye ile, na wengine wanafikia maamuzi ya kujiua kwa sababu ya vitu kama hivi. Huwezi kujikuta wewe uko uchi pale kwenye mtandao, na baba na mama na wadogo zangu wananiangalia, watu wote, na unajua mtandao, ogopa sana mtandao, ndio mambo kama hayo. Hayo mambo yanaishi. Leo hii mimi niko hapa, mwanangu akikua anakuja kuniona utupu wangu uko pale. Hiyo sio nani, mila zetu wa Tanzania. Sio mila zetu kabisa wa Tanzania. Na ndio maana tukachukua ile jukumu la kuandamana kufikisha ujumbe wetu kwenye ubalozi wa Marekani ili hili jambo lichukuliwe hatua. Sababu unaona limekuwa kama mazoea.